Andika nikasema pia ni kweli wewe ni mtu mzuri sana, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Una jambo lako la asili linalokukosanisha na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema afichaye dhambi yake hatafanikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na juhudi nzuri, anaweza akawa mtu mzuri, lakini kwenye private ya maisha yake kuna kitu kinamgaragaza, kuna kitu kimeshikilia maisha yake. Kwa vitu vyote vimesimama, haviendelei, mbingu haijafunguka kwake. Nini umepungukiwa kwenye maisha yako? Nimeandika nikasema, wewe kweli ni mtu mzuri na una sura nzuri sana, ila umepungukiwa na kitu kimoja, tabia zako sio nzuri. Kwa hiyo watu wengi wanajiepusha na wewe, tabia zako, mdomo wako. Kaandika, wewe kweli ni mwombaji mzuri sana, na hata kanisa na watu wengine wanakujua na wanatamani kuwa kama wewe, ila umepungukiwa na kitu kimoja, una roho mbaya sana, hupendi mafanikio ya wengine, na hicho ndicho kinachokuangusha usione mkono wa Bwana. Kwa lazima ukague. Unapokagua usiangalie yale mazuri ukajipa haki kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mtenda mema. Umepungukiwa na nini? Maana kama mambo hayaendi, Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana sio mfupi wala usiweze kuokoa. Mkono wa Bwana sio mfupi wala usiweze kuponya, lakini maovu yenu ndiyo yamefanya mkono wa Bwana usitokee kwenye maisha yenu.